Kwa majina naitwa Haji Khamis Fundi, meneja wa muungano wa jumuiya za watu wanaoishi na maradhi yasiyoambukiza Zanzibar. Kwa leo tutazungumzia kujitambua kwa wale watu wanaoishi na maradhi yasiyoambukiza, hasa tukiangalia maradhi ya presha. Jua maradhi ya presha ni thakili sana katika afya zetu. Sasa mgonjwa yeyote ambaye kishapata anaishi na maradhi ya presha au shinikizo la damu, inambidi ajitambue. Kwa mfano, ataambiwa kwamba chumvi asile. Sasa katika mlo wake ajitahidi sana kutotumia chumvi, na kuna ile tatizo ambalo wagonjwa wa presha tunalo, ile la kusema hii kidogo tu. Unaona, kumbe kidogo mwisho wake inakuwa nyingi. Vile vile tunaambiwa tufanye mazoezi, kwa sababu mazoezi ingawa sio tiba kwa mtu alikuwa kesha umpata maradhi ya shinikizo la damu, lakini pia nayo inasaidia kupunguza ile nguvu ya athari zake. Vile vile tunapotakiwa zaidi kwamba tusiache kwenda hospitali, kwa sababu kama tunavyojua kwamba kila mgonjwa kama kesha ripoti hospitali anapangiwa siku ya kwenda kupima, kucheki. Inawezekana inategemea kutokana na madaktari watavyoona, ikiwa kama kwamba labda baada ya mwezi, ya miezi miwili, wewe inategemea ulivyopangiwa. Sasa mimi ningewaomba tu watu wanao maradhi ya presha wasipitishe zile siku zao, wajitahidi kufuata maelekezo ya daktari kwenda. Na kule unapofika unajua unaandikiwa dawa. Kwa bahati mbaya unakuta kwamba maradhi ya presha unakula unaandikiwa dawa nyingi, sio moja. Unaona? Sasa wengi ambao tunaishi na maradhi ya presha tunakwenda tukazichukua zile dawa, kwa sababu unajua pale ukienda kama huendi madaktari, kama wewe si mwendaji wa kawaida, madaktari watakushauri uende. Kwa hivyo mara nyingi tunakwenda tunafata ile siku zetu za kwenda kuchukua dawa, lakini tatizo linakuja kuzila. Kuna ile imani kwamba kila siku mimi nitakula dawa tu, kwa sababu vile vile unaona kwamba unakula dawa kwa vile hupowi, unaweza kwenda ukakosea kidogo. Mwezi uliopita ilikuwa labda tuseme 150. Sasa katika maisha pale kuna siku wewe uliacha kula dawa, unapokwenda inakuwa labda 160. Sasa hiyo pia inatuvunja wagonjwa wengi wanaoishi na maradhi ya presha au shinikizo la damu huwa wanavunjika moyo, wanasema hata ukala dawa zenyewe hupowi, na unakuta watu wanaacha kabisa kula dawa, na hiyo ndo unajiongeza zaidi katika hatari, kwa sababu kila presha itapozidi inakuja kwa nguvu kubwa. Sasa mimi ningewaomba wagonjwa wenzangu wa presha kwamba tule dawa, kwa sababu japo kuwa hatupowi, lakini tunaipunguza nguvu ile presha, kwa sababu kama hakuna dawa za kuzuia, ina maana inapokuja inakuja kwa nguvu kubwa, na baadaye kuna athari kwamba ndio ile tunasikia mtu kaanguka tu, alikuwa msikitini mfano, kumbe ukamwangalia yule alikuwa keshaandikiwa dawa, lakini ana mwezi mzima hajala. Nguvu inapokuja sasa na kwa kubwa, ndio unasikia akatoka tu kaanguka ofisini tu, na athari zake ndio mwisho zinatupelekea kupata ile stroke au kiharusi. Na utapokuwa ushapata kiharusi, hiyo ndio ushafikia ile hatua mbaya. Matokeo yake inakuja ile tena kukandwa. Wengi tuna kienyeji tunakandwa, alafu tunaishia kwenda kufanya mazoezi kizingo kule, ili mazoezi ya viungo. Sasa mimi ningewaomba tu wagonjwa wenzangu kwamba presha ipo na ndo tunaishi nayo, lakini tujitahidi kufuata maelekezo ya madaktari, sababu bila hivyo inakuwa ni tunajizidishia matatizo zaidi.